Moving on, women leaders in the Jubilee Party led campaigns for President Uhuru in Nakuru on Sunday, led by Nakuru Senator Susan Kihika, Rachel Shebesh, and Waiguru, among others. They insisted that Uhuru's record stood for itself. They defended the recently passed amendments to electoral laws, saying the help in tying the loose ends in the electoral process. They also talked at Central Kenya leaders led by the former Kiambu Governor William Kabogo, who called for dialogue between President Uhuru Kenyatta and NASA leader Raila Odinga. They accused the leaders of rooting for a caretaker government.
Hapa Kenya. Na tumechoka. That is why October 26th wa mama, kura ya Uhuru haitakuwa tu kura ya kumfanya president because he's already the president. Itakuwa kura ya kuunify this country.
Hata ukiona wameenda crazy ni kwa sababu hizo mashimo tumefunga, hakuna mahali pa kupitia. Sasa kulikuwa na sheria za ati mtu anaweza kataa kusaini ile fomu, yani watu wangapi wamepiga kura huko. Those ones, 36, si mnasikia hiyo 36B sijui. Sasa watu wana huko kwao wanakataa kusaini kura, tunaambiwa turudie. Sasa tukasema kwa sheria, ukikataa kusaini unaingia ndani kama miaka 5.
Tumewaambia wapende wasipende, wako kwa debe, kwa sababu tunataka kumaliza hii maneno mara ya mwisho, kwa sababu wakitoroka wakose kuwa pale watasema ni kwa sababu hawakuweko ndio hawakushindwa, si ndio? Na wanajua wanatoroka kwa sababu hawana kura.